Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Leo tumekuja kwenye mafunzo ya usalama barabarani kwa bodaboda. Tunafahamu kwamba wana changamoto nyingi za usalama barabarani na sheria waweze kuzifahamu. Tulikuwa tumeungana pamoja na taasisi mbalimbali. Kuna watu wa TRA wamekuja kuwapa mafunzo, kuna watu wa mashirika la bima la taifa, kuna watu wa bima la afya NHIF wamekuja kutoa mafunzo na kuna jeshi la polisi ambao wote kwa pamoja wamekuja kutoa mafunzo waweze kufahamu sheria na usalama wa barabarani. Sasa na leo kama wilaya tumefika hapa kwa ajili ya kuungana nao. Tunafahamu kwamba wana changamoto mbalimbali ambao wanaziwasilisha katika ofisi yetu. Sasa na sisi kwa pamoja tumeungana kupata mafunzo hayo na tumesikia changamoto zao ambazo wanazisema. Kuna baadhi ya sheria zimekuja mpya katika kipindi cha leo wameweza kupata na wameweza kuzifahamu na wamekiri kwamba watashirikiana na serikali katika kuhakikisha kwamba wanaweza kutimiza sheria jinsi vile ilivyo. Lakini kama serikali tumehusia kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi ambacho tunaenda kufanya uchaguzi Oktoba mwaka huu, waweze kuzingatia sheria, wafanye shughuli za uchaguzi kwa amani na utulivu, wasikubali kutumika na makundi mbalimbali, kwa sababu tunaona kuna makundi mengine yanawapa petroli, mafuta ya petroli, wanazunguka barabarani na kufanya fujo. Tumwambie wasikubali kutumika, watumie haki yao katiba ya kusikiza sera za wagombea, mambo gani wanataka kuwafanyia, wafanye haki ya katiba ya kwenda kupiga kura. Kama mwananchi wa kawaida unasikiza sera za wagombea na viongozi wanataka kufanya nini, unazipima. Je, wanafanya yale ambayo tunayataka? Wana ule haki ya kusikiliza kero zetu? Wana uzalendo? Ndio tumewashauri wasije kutumika katika makundi hayo, ili wakimaliza waweze kuja kuendelea taratibu zao za kimaendeleo. Na tunafahamu kwamba kundi la bodaboda ni kundi maalum hata ambalo Mheshimiwa Rais ameweza kuliangalia kwa umakini mkubwa.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.